Gentlemen, hit them up with this one.
Leo ni April 15 mwaka huu 2022, lakini miaka 11 iliyopita April 15 tarehe na siku kama hii mwaka 2021, msanii Lady Gaga kupitia albamu yake inaitwa Born This Way iliyotoka mwaka huu 2021, kuna kazi iliyotoka kama lead single inaitwa JUDAS, ilitoka tarehe na mwezi kama huu, namaanisha April 15. Wimbo huu ulitoka chini ya record label ya Interscope Records na pia upande wa production alihusu Lady Gaga mwenyewe pamoja na mshikaji aitwaye Nadi Red One, lakini pia maadhi ya hii kazi ni Electro House, na sio hivyo tu, ni kazi ambayo ina mfanano mkubwa sana kazi zake zingine ambazo zilitoka way back kama Alejandro, Poker Face, Love Game pamoja na Bad Romance, na kuna mfanano upande wa hook pamoja na miondoko, nazungumzia upande wa house. Sasa kazi hii ilikuwa ni miongoni mwa zile kazi ambazo zilipingwa vikali sana na dini ya Kikristo, na hii ni kutokana na baadhi ya video iliyotoka katika kipindi hicho cha mwaka 2011. Kazi hii director aliyehusu alikuwa ni Lady Gaga mwenyewe kama msanii pamoja na director husika aitwa Lauren Gibson, lakini baadhi ya hii video yalikuwa akihusisha mafundisho ambayo yanapatikana kwenye Biblia. Kwenye kazi hii ya JUDAS single ya Lady Gaga kuna uhusika wa Yuda Iskarioti, lakini sio hivyo tu, Lady Gaga mwenyewe pia aliplay role kama Maria Magdalena, na nadhani kwa watu upande wa Kristo majina haya sio mageni kabisa, so kulikuwa kuna uhusika huo katika video hii. Lakini maudhui ya hii kazi ya JUDAS ya Lady Gaga alikuwa akizungumzia kuwepo kwenye mahusiano na mtu ambaye hayuko royal, yani si mwaminifu, mtu ambaye ana cheat. So kuleta maudhui hayo ya mahusiano ya kimapenzi na story ambayo inahusiana na mafundisho kwenye Biblia, hiki ni kitu ambacho dini ya Kikristo ilikipinga kabisa, na hii haikuwa sio mara ya kwanza kwa Lady Gaga kupingwa vikali kama hivi, na hii ni kutokana tu na baadhi ya kazi ambazo way back alikuwa ameshazitoa single kama Alejandro, ambayo pia alihusisha maudhui ya kidini ya Kikristo hasa upande wa Katoliki. Sasa kwenye hii kazi ya JUDAS, mtu ambaye aliplay role kama Yuda Iskarioti ni mwigizaji anaitwa Norman Reedus, lakini Lady Gaga yakaplay role kama Maria Magdalena kama ambavyo nimekuambia hapo mwanzo. Lakini pia kuna maudhui humo ndani ambayo yanaonyesha the way vitu ambavyo vilitokea kwenye historia na kwenye mafundisho pia kwenye Biblia, jinsi ambavyo Yuda alimsaliti Yesu. Na mwisho kabisa mwa video hii, Lady Gaga ambaye aliplay role kama Maria Magdalena akawa ameuawa kwa kushambuliwa kwa kupondwa na mawe na wananchi. Ukiachana na story yenyewe kuhusisha maandiko ya kwenye Biblia, lakini pia uvaaji wa Lady Gaga pamoja na watu ambao walihusu mundani yalikuwa na mfanano mkubwa sana na dini ya Kikristo, hasa upande wa Katoliki, kitendo ambacho hakikuwapendeza kabisa. Na kazi hii licha kwamba ilitoka rasmi mwaka wa 2011, ilikuwa nominated kwenye baadhi ya tuzo kubwa nchini Marekani kama MTV VMA, yani MTV Video Music Awards kwa mwaka huu 2011. Lakini pia aliperform kwenye matamasha makubwa kwa upande wa TV shows kama The Graham Norton Show, Saturday Night Live, The Ellen Show, Good Morning America, Summer Concert na kadhalika. Kazi hii tangu mwaka 2011 kutoka kwake upande wa video to date ina watazamaji milioni 406. Ilitoka tarehe na mwezi kama huu miaka 11 iliyopita mwaka 2011. Hii hapa ni SNS Meridian Man.